Hatimaye chanjo ya AstraZeneca iliyosubiriwa kwa muda mrefu imewasili nchini, moja tu ya hatua ya serikali kuu kupitia Wizara ya Afya katika vita dhidi ya COVID-19. Dozi milioni 1.02 za chanjo ya korona aina ya AstraZeneca Oxford iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi.
The war is not over. We are in the middle of the pandemic. That is why we have got the vaccines here.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alikuwepo kuzipokea na kuashiria kuwa huu ni mwanzo mpya wa mikakati ya kukabiliana na janga la korona.
This time round, what we have received here is equivalent, metaphorically speaking, to acquisition of machine guns, bazookas, and tanks.
Moja kwa moja, chanjo hiyo ilisafirishwa na magari haya maalum hadi katika vituo vya uhifadhi vilivyo na hali ya ubaridi inayohitajika kabla ya kusambazwa kwengineko hapo kesho.
And from there on, it will roll out to the rest of the country, beginning with the regional hospitals, down to the level 4s, level 3s, and level 2 hospitals. And we will also be engaging the private sector institutions, the hospitals.
Jumla ya watu 23,000 watapewa mamlaka ya kutoa chanjo hiyo kwa wananchi. 8,000 kati yao watakuwa wanaojitolea katika jamii, ila watapokea mafunzo mwafaka kutoka kwa Wizara ya Afya.
What we are asking is that we want Kenyans to make an informed choice. We are telling them that what we are bringing them to them is safe. Remember, it is actually illegal for any country to roll out a vaccine, especially when the vaccine has not been approved within its country and also beyond the country.
Kwa sasa watu 240 wamepokea mafunzo ya usimamizi wa shughuli pamoja na kuwafunza wenzao jinsi ya kushughulikia chanjo hii.
The prioritization that we've put in place as a country has been guided by WHO, how they've been able to put in place priority groups. And we've all agreed as the world that we're going to focus on those at most risk.
Ili kufanikisha kuwasilisha chanjo hii kikamilifu, serikali kuu itatumia takriban shilingi bilioni 1.6. Aidha, shehena ya pili ya chanjo ya COVID-19 inatarajiwa kuwasili takriban wiki 3 au 4 kutoka sasa, kulingana na upatikanaji wa chanjo hiyo.
People who want to be vaccinated will be vaccinated, and we hope that it will be a majority of the people. But those who don't want to be vaccinated will not be vaccinated.
Ben Kerera, K24, saa 1.